Kwa majina naitwa Grace Nyambura Mjala. Mimi ni mwanakamati na represent Chavia Ward. Karibuni.
Mimi naitwa Emily Kigenda Kinyeu, natoka Vusi Kishamba Ward na mimi ndo vice chair.
Kwa majina naitwa Desma Manyani. Mimi katika kamati mimi ni mwakilishi wa Mwachabo. Naanzia Laminyi mpaka Kamtonga.
Na mimi kwa majina yangu ni Peace Mshaindigila, mwakilishi wa Kishamba.
Kwa majina naitwa Joyce Mwazoka, nawakilisha Ronge Ward, lakini kwa kamati mimi ndio treasurer.
Mimi ni Florence Mrunde Mbalu, ni advisory committee lakini mwakilishi wa Ronge Ward.
Kwa hivyo Mwatate Women Sacco ni moja ya zile SACCOs ambazo zimeendelea zaidi.
Mimi hata sikutarajia kwamba tutaambiwa kwamba sisi ndio tunaongoza. Hilo limewafurahisha.
Zimeendeleza watu wengi sana, watu wa pikipiki wameweza kujichangia pesa wakanunua manyumba, mashamba.
Wanatupikia chakula tunakula. Sasa kwa nini kina mama tunawatenga? Yetu anaweza kutufanyia hayo yote. Lakini wazee walikubali, sasa watageuza mambo.
Kwamba wanawake ndio wanachangia 70% ya mapato katika familia zetu katika maeneo ya mashambani. Ndio tujue kwamba tuna jukumu kubwa sana la kukuza jamii yetu.
So nina furaha. Tulijaribu na tumeanza safari. Si ndio? Si tujipigieni makofi.
Hata mvua iche mba ibuduo nyumba inone barabara inone mbuva, lakini Mungu atabakia kuwa nani?
Nashukuru sana kwa sababu ya heshima hii ya kuitwa hapa nielezee juu ya sako yetu.
Wamama wanasema wamesimama na miguu yao. Yaani ujue nyumba ni mama. Nyumba ni mama.
Ningependa kutoa ripoti kwa kazi ambayo huwa tunafanya katika hii kamati yetu.
Nilikuwa sina maneno mengi, sasa naonaga yakiongezeka, sijui yanatoka.
Akija hapa kuna wapishi hapa wa kimataifa. Watapika kufagia, tutafagia compound yote mpaka huku chini mkitaka.
Tuzidi kutiana moyo, tusi lose hope, tushikilie hapo hapo, si ndio?
Na jambo lenye lilinitia moyo, lenye aligusa, lilikuwa ni kuhusiana na masako.
Mwaka ujao nitakuwa na Land Rover. Hata kama tanguruma vibaya bado ni gari. Simama kwa miguu yako tukaribishe gavana wetu. Watashona hizo makateni. Kukifika karamu za kupika Mwatate ward zote, tafadhali wamama wako hapa wamesomea upishi.
Na ikawa katika harakati za kina mama hao ambao waliendelea na sasa ni mfano.